Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, moja katika yatakayo kututatulia matatizo ni as-salatu ala nabii, ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaqwa, na mtu kuwa na taqwa. Jambo lingine ni as-sadaqa. Ikiwa wataka utajiri, basi toa mali yako kwa wingi. Ikiwa wataka afya, toa mali yako kwa wingi. Ni Bwana Mtume Muhammad ndiye aliyesema, dau mardhakum bisadaqa. Mtume asema wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo waweza wewe ukawa mgonjwa wako umempeleka kila mahali, umempeleka mahospitali mbalimbali, ukapoteza pesa nyingi sana, lakini ikawa mgonjwa wako ili atulie, ili arudi katika hali yake ya kawaida, ikawa ni wewe kutoa sadaka, tena pesa kidogo tu kumsaidia maskini au fukara ambaye anahitajia, ukamhurumia, ukamuona labda njaa imembana sana, ukamuona ana dhiki au ana shida au ana mashakili makubwa, ukamtatulia, moyo wake ukafunguka, na huku mgonjwa akafanya nini? Maradhi yakafunguka. Ni hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dau mardhakum bisadaqa, wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Hivyo hivyo, ili ubarikiwe na mali yako, kithirishe kutoa sadaka. Ni Mtume Muhammad amesema katika hadithi sahihi ambayo ni muttafaqun alayhi, iliyopokewa na al-Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Mtume asema, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, yusbihu al-ibadu fihi, siku ambayo watu wanaamka asubuhi, illa malakani zilani, ila huteremka malaika wawili. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja kati ya wale malaika wawili huwa wakisema, Allahumma, ewe Mola, a'ti munfiqan, mpe huyu mwenye kutoa mali yake, huyu mwenye kusaidia mafukara masikini, mwenye kusaidia mayatima, khalafan, mpe badali, akitoa mzidishie, akitoa mtilie baraka mali yake. Wayaqulu al-akhar, na yule malaika mwingine naye huwa amekaa naye akisema, akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma, ewe Mola, a'ti mumsikan, mpe huyo ambaye ameziwia mali yake, hataki kuyatoa, talafa, mali yake yawe ni yenye kuharibika, yawe ni yenye kupotea. Na wala usistaajabu ukamwona bakhili anaziwia mali yake, lakini bado mali yake ni mengi. Usione ajabu, yawezekana akawa mali yako nayo lakini hayana baraka, hana raha nayo mali kama yale. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa yeye ana ugonjwa wa kuyaziwia yale mali yake, na Mwenyezi Mungu amemtolea nini? Amemtolea baraka. Kwa hivyo inawezekana mtu ikawa yeye ni bakhili, hasaidii, anawaona mafukara maskini wanadhalilika, na akawa hawezi kutoa shilingi yake moja ndani ya mfuko, lakini bado ukamwona yeye bado anajaza kontena zake tu, alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, bado anakusanya tu. Ziangalie vizuri zile pesa zake, ni neema kwake yeye au ni adhabu? Utaziona kuwa ni adhabu kwa kule kuwa yeye anashiba na mandugu zake wanalala njaa. Lingine katika ambalo litatutatulia matatizo yetu ni azawaj.